Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbele ya kuanza kila kitu, tufungule kwanza madhabahu yetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Baba, ninasema aksanti kwa ulinzi, aksanti kwa pumzi, aksanti kwa nguvu, aksanti kwa kunishimamisha tena mara nyingine hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Baba, ninasema aksanti. Ninainua madhabahu hii. Mungu uwe pamoja na sisi katika madhabahu hii. Vipindi vyote ambavyo tutakapotumika ndani ya madhabahu hii, Baba uwe pamoja na sisi. Ninaita nguvu yako, ninaita uwepo wako, ninaita mamlaka wako kwa hii madhabahu ya dunia yote mzima. Baba, onekana. Ninaomba hivyo Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo naombea madhabahu ya dunia yote mzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri wa kushukuru Mungu sisi wote. Maandiko yanasema mkiwa wawili ama watatu, na mimi Mungu niko katikati yenu pamoja na nyinyi. Na hapa kwenye niko hapa, niko zaidi ya mamilioni ya watu ambao wako wananitizama kwenye madhabahu ya dunia yote mzima. Sie bote tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakushukuru kwa ulinzi, kwa uzima. Ninasema asante kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Baba wa milele. Ninakushukuru kwa sababu unatupigania vita usiku kama vile mchana. Ninakushukuru kwa maana unaendelea kutupatia pumzi wa uzima. Ninakushukuru kwa maana wewe ni Baba uliyeumba mbingu na nchi. Mungu asante, ninasema asante kwa maana wewe uko pamoja na sisi saa zote ile. Kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Somo letu la leo, neno linasema heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Na ili neno tutalikuta mkitabu cha Mhubiri. Mhubiri unafungula Mhubiri 7 unashuka mpaka kumstari wa 8. Pale ndio kwenye utakuta heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Si mnaona hii Biblia hii? Hii Biblia inaandikwa mkila lugha, na kila lugha inakuwaka na tafsiri ya kwake. Mia ya kwangu inaweza sema heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Mlugha yako sijue inasema nini. Na neno yenye niko nasema hapa, niko nasema lugha ya Kiswahili. Na Kiswahili ishakuwa popula dunia yote mzima. Kuko Kiswahili ya Kongo, Kiswahili ya Tanzania na Kiswahili ya Kenya. Hata mzungu naye anaanza tamani kusema Kiswahili. Njo kwa maana Kiswahili inataingia mu malugha zingine zenye ziko juu hapa chini ya jua. Bwana Yesu atusaidie sana. Mbele ya kuanza mahubiri, nataka kwanza nitie mhubiri wetu wa leo mikononi mwa Mungu pamoja na hii neno heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninainua mhubiri wetu wa leo mikononi mwako. Baba, umtumikishe yeye awe chombo tu na wewe uwe maneno ndani mwako. Anaposimama mahali hapa, anene aseme yaliyokuwa ya kwako, asiseme yaliyokuwa yake. Baba, ninashukuru, ninasema asante kwa maana utamtumikisha kama gisi ulitumikisha wengine watumishi wa kale. Asante Baba. Neno hili pia ninalitia mikononi mwako. Bariki neno hili lizae matunda kwa kila wote ambaye atakaposikia neno hili, lijenge, lizae matunda ndani mwake. Baba, asante. Ninaamini ili neno litazaa matunda. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Ili neno hili batu bengi sana banakuwaka banajiuliza maana ya heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo, njo maana yake nini? Hata na mie mwamunaona mimi nasimama hapa, nilikuwa najiuliza hii neno tu sana haetu, maana ya heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Hata na mie hapa nilikuwa sijue, nilikuwa naisikia sikia tu, naisikia sikia, lakini sasa kwa sababu nilisikia mara 100 na sikupata tafsiri yayo yenye inanijenga, nilianza ambia Mungu, nikasema hata niambie maana ya heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo, kwa sababu hii neno hili lilikuwa lilishanigeukia kama vile mlima. Nikaanza ambia Mungu, no, niambie maana ya heri mzuri kulikoni mwanzo. Acha nibambie batu yote bebiko wananitizama hapa kwa MAZABAHO YA DUNIYA YOTE MUZIMA. Hapa kwa madhabahu hapa, kila pastere mwanapanda kwa madhabahu iko na translator. Hakuna pastere mwenye anaweza kuwa pastere na hana translator hadi kwake. Maana yake huyo haiko pastere. Na kama anapanda hapa kwa madhabahu na hana translator, kwa sababu pastere ni translator. Pastere haiko kusoma maandiko, aseme uanze mwanzo ya maandiko mpaka mwisho, uanze mwanzo mpaka kufunuo ya maandiko na hauna translator. Kama tu hauna translator, wewe hauko pastere. Uko pastere wa kusomea bengine maandiko. Lakini kama uko pastere unasoma maandiko na Roho Mtakatifu anakupa translator, wewe ni pastere. Lakini ukipanda hapa kwa madhabahu hauna translator, utapanda hapa utaongea ongea tu, lakini neno yenyewe utaongea ongea hapa halitazaa matunda. Lakini kama we ni pasteur, uko na translator ya Roho Mtakatifu, kwa sababu wa pasteur bote sie ba pasteur ni translator. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili neno hili linasumbua watu wengi sana. Kila wote mwenye na nitizama hapa, unitizame na unisikilize kwa makini. Jo, kwa sababu hata na mie kule nyuma kule nilikuwa nikisikiliza maandiko, nikisoma maandiko, sitajua hata chochote kile kinachozungumzia ndani ya hii Bible. Lakini Mungu wa mbinguni, kwa sababu Mungu wa mbinguni ni mwaminifu na anapenda mwanadamu, ukamulilia tu na kukuwa na muoneshaka, mie hiki kitu hiki kinanisumbua, ili tu uniambie moja mbili tatu kuhusu hii maneno, atakwambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo hii mimi naanza soma maandiko na mimi najua translator ya hayo. Kwa sababu ya nini? Ni kitu kenye kilikuwa kinaniuzi, ni kitu kenye kilikuwa kiu ndani mwangu. Nilikuwa nasema hapana, ilifo na mie nijue na mie kutranslate maandiko ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii mwisho mzuri hii iko na nani na mifano ya mingi.
Unaweza anza kumazuri na unamaliza kumabaya, na unaweza anza kumabaya na unamaliza kumazuri. Yote inawezekana mbele ya macho ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mazuri iko kalite hizi mbili, na mabaya ni moya tu, kwa sababu maandiko nasema wewe kama uliiba kondolo, ukaiba na ng'ombe, mwingine aliiba na shindano, mwingine akaiba na nyumba mzima, mwabote zambi ni hii ni moja. Hakuna kujitetea seme mie niliiba shindano, mie niliiba kondoo, angalia kondolo ni kidogo kwa ng'ombe, mie niliiba nyumba, angalia ng'ombe ni kidogo kwa nyumba. Kwa Mungu sio vile. Sie bote kama tuliiba tu, ni zambi ni hii ni moya. Lakini mema nayo iko kalita hizi mbili. Kuna mema yenye inajulikana mpaka mbinguni na kuna mema yenye inajulikana hapa duniani kumacho ya batu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe unafanya mema kwa sababu batu ya dunia bakupigie mikono. Wewe unafanya mema kwa sababu batu ya dunia bakusifu. Wewe unafanya mema kwa sababu batu ya dunia bakutape, bakuwa wanasema ule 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 Wala wewe unafanya ile mema, lakini mbinguni ile mema yako haisabiliwe, haiko chochote mbele ya macho ya Mungu. Na kuna ule mwenye anakuwaka anafanya mema mpaka Mungu wa mbinguni anapiga mikono na vigelegele. Bamalaika kwenye kiko kule mbinguni wanasema kweli huyu mtu anafanya mema, anatosha hiki kitu ndani ya moyo wake na kusaidia mjane na yatima, na kusaidia ule mwenye anakosewa, na kusaidia, kwa sababu wenye kukosewa ni bengi sana hapa chini ya jua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana nakutanaka mtu anafika muumri fulani, ule mtu alikuwa na mabaya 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 sana. Kila mtu alikuwa anamshota bilole ndani ya mwingine, ndani ya quartier. Mbinguni hata ndio tusiseme. Mbinguni hayo ilikuwa tu ilikuwa tufanya nini? Ilikuwa sasa kumuonesha tu hapo nini? Mgongo. Sasa unakutana ule mtu kumita ya mwisho, yeye alikuwa na mabaya, anakuwa na mazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile ndio mazuri yenye mbingu inataka. Wewe ulikuwa munivo fulani, unasema kweli wewe ni mtu mwenye ulikuwa unaoshotewa vidole, unafenziwa hiki, lakini inafikia kumuda mzuri yenye wewe sasa mbingu inakusema, nasema huyu mtu anataka kuwa HERI MWISHO MZURI KULIKONI MWANZO. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama weye ulishafikia ile umri, maumri inazidiana. Kuna umri unaanzia kwa miaka 30. Ndio maana mimi naambia watu, kama weye uko na miaka ya chini ya 30 na uko nafanya vitu vya kidunia, mimi sikuwake nakata tamaa. Mimi nasemaga huyu mtu akifikia kuumri fulani, Mungu anaweza kumbadilisha na anaweza kaokoka kumita ya mwisho. Lakini kama weye unafikia ile umri kuanzia 30 na kuendelea, ni weye tu, ni weye tu, ni weye tu. Kwa kweli, acha nikwambie wewe ambao unanitizama hapa, kumita ya mwisho kama haiko pale ile fasi ya weye unaanza vutia roho, hauyageuza mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Weye jehanamu inakuchunga. Unakutanaka mtu kumita ya mwisho pale iko anavutia kabisa, anavutia, anasema bandugu yangu munisaidie, munitie pasteur akuye niseme nitubu zambi zangu. Angalike anatubu. Tunatafuta pasteur pale pale. Bakatolika nabo banaita padiri amupatie sakramenta ya mwisho. Tunaita pasteur pale pale, tunamuita pasteur fulani, anakuita fulani, anaanza tubu makosa yake, anaanza tubu zambi zake, anaanza tubu, anaanza sema, anaanza sema, anaanza sema. Pasteur anamutia yako mikono, pasteur anaanza kumwombea, pasteur anamwombea na huruma, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza alijitambua, alijua kama mimi nilikuwa nafanya makosa 1 2 3, na mimi nahitaji heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Pastor anaingia pale, maombi, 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 mpaka mbingu inamshushia maombi, maombi, anaanza nena kwa lugha, maombi, maombi, maombi. Ule mtu anaenda mbinguni direct bila kukata tiketi. Tiketi yake ilikuwa ni ile, alisema muniitie pastor, nataka nitubu, nataka niungame. Anaita pastere, pastere anaanza pale, ule anaingia mbinguni. Oh, tiketi yake ni ile kutubu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wengine wanakuambia nitatubu, nitasema nitafanya mazuri kumitaa ya mwisho. Uona ya siku yako wala mimi na siku yangu, jiwe nakataa. Kuna mara mie sitapata ile neema ya heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Ndio maana niko nawaambia hapa, nasimama hapa kwa mazabaho ya dunia yote mzima, niko nahubiria batu. Mimi nawaambia hivi, unaangalia wapi kwenye unakosea, toka kule uingie kwa mazuri, toka kwa mabaya uingie kwa mazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama weye leo uko hapa kwa madhabahu, kutoka hapa kwa madhabahu tu, mimi naenda yangu pembeni kumambo yangu tu. Leo saa hii niko hapa, saa ingine niko Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine ule. Kwa kweli ile hali itutoke ndani. Afadhali ibakie historia ya kusema huyu mtu alikuwaka hivi, lakini angalia pia yake anageuka. Unapatia Mungu utukufu na kusema kweli Mungu anakuwaka anageuza mtu kumitaa ya mwisho. Heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Unaanza mazuri, unamaliza na mabaya. Unaanza na mabaya, unamaliza na mazuri. Njoo heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakwambia ndugu yangu, wewe mwenyewe unanisikiliza hapa, kama wewe ungaliki mwa ile hali ya heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo, acha nikwambie kitu moja: toka mu mabaya, ingia mu mazuri. Tuko na mifano ya mingi sana. Sauli angaliki Sauli alikuwa anaenda kule, anaenda kule kunani kwa nyumba za mapadiri, anaua batu, anachinja batu, anachinja kama vile nyama tu. Lakini Mungu ilifika siku moja akasema no, trop c'est trop. Akamuziba macho akasema, unaendaka kule kwa sababu unakuwa uko unaona, hata sasa nikuzibe macho. Sauli alizibwa macho, anakuwa Paulo kwa leo. Sauli alizibwa macho. Alipozibwa macho, nifanye nini? Bila macho sitachinja watu tena. Alianza omba Mungu. Mungu akamsaidia, akamtumia mtumishi wake, akamfungula ile macho. Alipomfungula ile macho tu, akaanza kuona na akaanza kuhubiri. Leo Paulo iko na mavitabu yake hapa ndani ya nini? Ndani ya Bible. Lakini wewe sasa utakuwa unabakia kusema, ule alikuwa anachinja watu, ule alikuwa hivi hataenda mbinguni. Ile ni yako, ile ni yangu. Tayari yeye mbingu ilishamkubali huyu mtu, anakuwa na mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Mwanzo alikuwa anaua watu, lakini kumwisho yake anakuwa pastere, anaanza tubu, anaanza ubiri, anaanza omba, anaanza imba, anaanza fanya mapenzi ya Mungu. Anajua kama alikosea hapa, iko tayari kwa kupiga magoti na kuanza kumlilia Mungu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mesi tunabakia tu ni my story. Ule hapana, ule alikuwa anafanya hivi na mbinguni hataenda. Mimi sitasikia mahubiri yake. Hapana, ile ni ya kwako wewe, sio mipango ya Mungu. Naweza kuwa niko na makosa yangu yenye mie nilikuwaka nayo nyuma ya safari. Sasa Mungu ananipa mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Mimi naanza fanya mapenzi ya Mungu. Nadhani kumwanzo nilibambia Bible hii nilikuwa nikiifungula Nitasoma soma tu juu ya kusoma tu, lakini sitajua kinachoendelea ndani ya hii Bible. Na pako wenyewe wako wananiambia, wananiuliza kusema, mbona mie? Nikasema bado. Mbona mie? Mimi nakuwaka nasoma lakini sijuake chochote. Mbona mie kusoma Biblia? Kichwa kinanilumaka. Mie kina nakwambia bado. Nakwambia bado. Muda bado yafika. Saa muda itafika, lazima utasimama kwa madhabahu. Kama ni wito wako, kama ni doo yako, hapa utasimama. Niko nile hakika. Naambiaka watu vile. Lakini kama haiko doo yako, hauwezi ukasimama. Na kama kuna ingine doo, kwa sababu vipaji iko mingi. Vipaji iko mingi sana hapo chini ya jua yenye Mungu alitutia ndani. Ndio maana nilisema hivi, kuna kuwaka umri fulani. Hata Yesu mwenyewe alianza ubiri anaeneza miaka 30. Njoo naye alianza simama kwa madhabahu, njoo naye alianza simama nani mkikundi ya watu. Lakini chini ya ile miaka shetani anakuwaka anapiganisha mtu mwenye kuwa na huduma ya kazi ya Mungu. Ndio maana tunaambiaka Mungu, simamisha babatu imara. Simamisha batoto badogo imara. Kwa sababu shetani yeye anajua aba batoto badogo aba njo injili ya kesho. Aba batoto badogo aba njo mhubiri wa kesho. Aba batoto ya dogo aba njo baombaji wa kesho. Kwa sababu shetani yeye anakuwaka anataka aba batoto badogo sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Somo letu linaishia hapa. Kama weye ungaliki na mwanzo mzuri kulikoni mwisho, ninakuomba ndugu yangu, hii ni muda mzuri wa mie na weye kuambia Mungu, nisaidie na mie niwe na mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tia mkono juu ndugu yangu unayenisikiliza hapa. Ninasikiliziwa na watu wengi, ninaangaliliwa na watu wengi. Neno hili, heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Kila binadamu ako na heri mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Tia mkono juu tuombe Mungu. Asante ndugu yangu. Tia mkono juu, usisikie haya. Juu hata na mie hapa, na mie pia nilikuwa kusikia haya. Lakini maandiko liniambia kusema anisikiae haya mbele ya mataifa, na mimi pia nitamsikia haya mbele ya baba yangu. Tia mkono juu tuombe pamoja. Asante ndugu. Asante. Oh Kristo wa huruma. Ninakushukuru Baba. Asante, asante, asante. Kwa kweli asante Mungu. Tuombe Mungu. Mtakuwa mnarudilia haya maneno yenye mimi niko nasema. Baba Mungu, Baba Mungu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Kwa kweli neno mwisho mzuri kulikoni mwanzo, neno mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Ningali nayo ndani ya maisha yangu, ningali nayo ndani ya maisha yangu. Mungu nisaidie, nipe mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Mungu nisaidie, nipe mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Funge macho tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninatia watoto wako hawa mikononi mwako. Wamejitambua, wanahitaji mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Baba, wafie huruma, ingia ndani ya moyo wao, uwabadilishe, uwageuze Kristo, wakutumikie wewe, wawe na mwisho mzuri kulikoni mwanzo wao. Wanaweza kuwa walianza mwanzo mabaya, lakini kumwisho Kristo wanaanza mazuri. Baba, usiwasabilie wingi wa mabaya, lakini wasabilie wingi wa rehema. Wageuze waanze mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Asante Mungu, ninaamini ya kwamba wewe ni wa kwanza kwa kugeuza mwanadamu, kwa sababu ulitupenda na hautaki tuingie mwa ile moto ya milele. Asante Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunafika muda mzuri wa kuombea wagonjwa na wenye shida. Dunia hii inajaa wagonjwa, inajaa wenye shida.
Tufunge macho tuombe Mungu. Tia mkono yako pale kwenye kuna kuumiza. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninatia wagonjwa wote mikononi mwako, bila kusahau pia wenye kuwa kwenye hospitali. Haiko hawa tu wenyewe wako wananitizama hapa, wenye niko nazungumza nao, na wenye kuwa pia kwenye manyumba, wenye kuwa pia kwenye hospitali. Ninawatia wote mikononi mwako Mungu, ukawasaidie wote, kila mmoja kwa magonjwa yake. Wewe ndio unajua magonjwa zao. Wasaidie Mungu, waponye Baba kwa damu ya Yesu. Maana kitanda kitakusifu, wakiwa wazima ndipo watakusifu. Maumivu haitakusifu, lakini wasipokuwa na maumivu ndipo watakusifu. Baba, asante kwa maana wewe utaponya. Ona wenye shida, wenye huzuni, wametia mikono kwenye machafu, wananungunika usiku na mchana na kukata tamaa. Baba, ninakuita Mungu, ingia ndani ya moyo wao, leta faraja ndani ya moyo wao, tosha mikono yao kwenye machafu, waambie wewe ni Mungu mleta faraja, mleta uzima. Ninaamini ya kwamba Baba utawatendea kile ambacho wanachotaka ndani ya moyo wao, na utatosha huzuni ndani ya moyo wao. Asante Baba, maana mimi ni kutenda tu, mimi ni kusema tu, ni kuomba, na wewe ni kutenda, Baba yangu. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuomba Jehova Shalom, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamaliza mahubiri yetu ya leo. Acha tushukuru Mungu kwa kipindi yote ambayo alikuwa pamoja na sisi hapa kwa mazabaho ya dunia yote mzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakushukuru Mungu, ninasema asante kwa sababu ulikuwa na mimi mwanzo ya mahubiri hadi mwisho ya mahubiri. Ninasema asante. Asante kwa vipindi vyote vyenye vilipitikana mahali hapa. Ninasema asante. Shetani alishindwa kwa ajili ya nguvu yako na neno lako. Ulikuwa pamoja na mimi. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema asante. Amen.